Ya kukadiria mtaji wa biashara ya uwakala wa simu ni mwendelezo wa mada zetu zinazotolewa na Tan Business Channel. Je, unataka kuanzisha biashara ya uwakala wa simu hivi karibuni? Biashara zina changamoto zake, na haijalishi kama unaanzisha biashara ya uwakala wa simu au biashara nyingine, changamoto zake zinafanana. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya uwakala wa simu ni kukadiria kiasi cha mtaji kinachohitajika. Sasa basi, utafahamu vipi kiasi cha mtaji kinachohitajika kwa ajili ya biashara ya uwakala wa simu? Katika video hii nitaeleza mambo ya kutafakari wakati unafanya makadirio ya mtaji wa biashara ya uwakala wa simu, na kuomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zinazotolewa kila siku. Sasa basi, mtaji wa biashara ya uwakala wa simu ni kitu gani? Mtaji wa biashara ya uwakala wa simu ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Moja, fedha za kuanzisha biashara ya uwakala wa simu. Mbili, fedha za kuendesha biashara ya uwakala wa simu. Na tatu, fedha kwa ajili ya kununua vifaa, majengo na magari kwa ajili ya biashara ya wakala wa simu. Bila kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji hayo matatu, basi biashara yako ya wakala wa simu inaweza kuanza kwa kusuasua. Sasa hebu tuangalie fedha ya kuanzisha biashara ya wakala wa simu ambayo inajumuisha gharama mbalimbali za usajili wa biashara ya wakala wa simu, malipo ya leseni mbalimbali, malipo ya awali ya pango ya sehemu ambayo utafanyia biashara, malipo ya awali ya kodi, gharama mbalimbali za usafiri, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi na kadhalika. Hebu tuangalie fedha ya kuendesha biashara ya wakala wa simu ambayo inajumuisha malipo ya bili za maji, simu, umeme, malipo pia ya usafiri, malipo ya usafi, matengenezo ya vifaa na vyombo mbalimbali, malipo kwa ajili ya ulinzi wa sehemu ya biashara, malipo ya kukodi vyombo vya usafiri, gharama za matengenezo ya vifaa na magari, malipo ya bima na kadhalika. Sasa hebu tuangalie fedha kwa ajili ya malipo ya vifaa, majengo na magari kwa ajili ya biashara ya uwakala wa simu. Hii inajumuisha kama unanunua magari, pikipiki au bajaji, lakini pia vifaa vya kutendea kazi kama vile kompyuta, simu na kadhalika, na furniture kama vile meza, viti, makabati na kadhalika. Ili kufahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya wakala wa simu, tumetengeneza mfano ambao unaonekana kwenye hii video. Sasa tukiangalia makisio ya mtaji wa biashara ya wakala wa simu, utaona kuwa haya matumizi yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni fedha za kuanzisha biashara ya wakala wa simu, ya pili ni fedha za uendeshaji wa biashara ya simu, na ya tatu ni fedha kwa ajili ya manunuzi ya vyombo na vifaa mbalimbali kwa ajili ya biashara ya wakala wa simu. Sasa kwenye fedha za kuanzisha biashara ya wakala wa simu kuna mambo kama usajili wa biashara, kuna mambo ya leseni, lakini pia kuna malipo ya pango ya awali kwa ajili ya sehemu ya kufanyia biashara, gharama za usafiri na kadhalika. Tukija kwenye upande wa fedha za uendeshaji wa biashara, utaona hapo kuna mishahara ya wafanyakazi, lakini pia kuna malipo ya usafiri, Kuna mambo ya malipo ya kodi na bima, lakini pia kuna matengenezo mbalimbali ya vifaa na mashine mbalimbali na kadhalika. Ukija kwenye upande wa manunuzi ya vyombo na vifaa, hapo utaona kwa ajili ya vifaa vya biashara ya uwakala wa simu, mambo kama furniture, mashine, magari na kadhalika. Sasa haya makundi matatu ya matumizi au sehemu hizi tatu za matumizi zikijumuishwa, ndio tunapata jumla ya fedha inayohitajika kwa ajili ya mtaji wa kuanzisha biashara ya uwakala wa simu. Na kama mnavyoona hapo kwenye video, jumla ya fedha ya mtaji ni hiyo hapo inaonyeshwa kwenye video. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara ya uwakala wa simu. Kama wewe unafanya biashara ya uwakala wa simu, hebu tueleze jinsi ulivyokadiria mtaji wa biashara yako. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa na Tan Business Channel. Asante na karibu tena.